Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amesema baada ya kupoteza makombe yote msimu huu, sasa wanajipanga na msimu ujao. Kikosi chao kitakuwa bora zaidi kulingana na usajili bora waliofanya wakati huu wa dirisha kubwa la usajili. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuachia comment hapo tufahamu unatupata ukiwa wapi, lakini pia unaweza kusubscribe ili tu uweze kupata info zetu ama updating zetu. Sasa kupitia kwa mkurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again amesema baada ya kupoteza makombe yote msimu huu sasa wamejipanga katika usajili. Try Again alisema jambo la kwanza walichukua ripoti ya kocha wao aliyeondoka Pablo Franco pamoja na mawazo ya baadhi ya viongozi wenye uelewa wa masuala ya kiufundi kisha wakaenda sokoni kutafuta wachezaji wa maana. Kocha mpya wa Simba Maki, wachezaji wapya na wale waliomaliza msimu na kikosi hicho wapo kwenye mipango ya msimu ujao. Wanatakiwa kuwa Dar es Salaam Julai 13, kwani kati ya Julai 14 au 15 wataondoka nchini kwenda kwenye moja ya nchi iliyokuwa na asili ya Kiarabu Afrika kwa ajili ya kambi, yani pre-season. Sasa Talent tunafahamu kwamba Simba inaenda kambini Misri na nyota waliosajili lakini hawajatangazwa ni Vincent Akpan, Augustine Okrah, Habib Kiombo, Cesar Lobi Manzoki na Soro Kapama na Firi ambaye ametangazwa tayari wiki kadhaa nyuma. Hizo ndo taarifa ambazo zipo na sasa unaambiwa, anawaambia sasa Simba tulieni, vifaa vinakuja. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV na kukumbusha tena kwa mara nyingine, ikiwa bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Bye bye.